Shuhudia mchezo mmoja bora kabisa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Tunatamani kusikia hisia zako juu ya kile ambacho umeweza kukiona.
Mimi ushikaji wa mpira sina, unajua, na bahati nzuri kilichonileta uwanjani leo ilikuwa ni kuangalia mechi ya watu ambao walikuwa nikitamani kuwaona wakicheza, Mamelodi Sundowns. Coach Rulani ni mtu ambaye tuna chat Instagram kwenye DM, na hata wakati anakuja Tanzania nilimwambia karibu, akaniambia ikiwezekana tutaonana uwanjani. So nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vimenifanya nije hapa, lakini overall mechi ilikuwa nzuri sana na nafikiri ina hadhi ya mkondo wa kwanza wa robo finali na imedeliver kile ambacho watu pengine walikuwa hawa expect kabisa. Mashabiki wa Young Africans walikuwa na hamu na kuona timu yao, lakini mashabiki wa Mamelodi na wale ambao walikuwa na support Mamelodi nafikiri wamekutana na kitu kizito ambacho hawakuwa wanategemea kama watakiona. So to me bado mechi ni mbichi, yani kama imewezekana hivi Tanzania, inawezekana hivi Afrika Kusini au zaidi ya hapo. Mimi naombea heri, lakini pia kwa wale ambao wamepoteza mechi yao jana, kama Simba hawakucheza vibaya, walifungwa 1-0 mapema. Baada ya hapo wame control game, walitengeneza nafasi nyingi almost nafasi 7-8 ambazo ulikuwa unaona kabisa kwenye hizo nafasi kulikuwa na nafasi 4 au 5 ambazo zinaweza kubadilika kuwa magoli, lakini hazikwenda mlengo wao. So bado kuna kitu cha kufanya mbele ya Al Ahly ambao wamezoea kucheza nao, wanawamudu, wanaweza kuwafanya wacheze mchezo wao. To me bado timu zote mbili zinayo nafasi ya kusogea mbele.
Kwa nini zina nafasi ya kusogea mbele ili hali ukiangalia matokeo ya Simba ni kama vile wamekata tamaa mashabiki wao?
Unajua, mara nyingi ukipigwa roba na kibaka ambaye sio mzoefu ndo anajifunza kazi, unaweza ukapoteza maisha, kwa sababu moment atakayofanikiwa kuingia hivi akakufinya vizuri, ndo nafasi ambayo umekaa kwenye hii vice, hautatoka. Ambacho wanakwenda kukutana nacho Al Ahly na Mamelodi sasa hivi ni watu ambao hawana cha kupoteza tena. Kwa Simba washafungwa goli moja, watakwenda kufungua liwalo na liwe. Mamelodi wameshatoa draw hapa nyumbani, Young Africans wataona kuna possibility kule kwao. Ndo vibaka ambao wanajifunza hao, ambao wanajaribu kumtafuta mtu kuona kama anaweza kukaa kwenye vice. Akikaa hapo ni hatari. Kibaka mzoefu anakupiga roba, akikuona na kukuruka na kutia mbao wa uso, unatafuta upande. Utakuwa umetulia tu, anachukua vitu vyake anatembea. Lakini kwangu mimi naamini timu zetu Tanzania zinayo nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata, na hata sisi wengine kama hivi Azam FC na Mungo, Singida, Ihefu na nani wote iko nafasi, kina KMC wako iko nafasi ya kujifunza kutokana na wenzetu, hata kama sio Champions League. Nafikiri iko nafasi ya sisi kufanya vizuri Confederation Cup.
Shukrani sana.
Merci.